What's up my boy, what's up Mtanzania, what's up mdau mkubwa kabisa wa Msafi Media. Naamini kwamba hujambo na uko poa kabisa. Karibu tena kunako Infotainment Chamber ya Msafi Media. Ili ni chimbo moja la habari ambalo linakupatia habari kubwa zote ambazo zinakuwa zinapata kutrendi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Bongolandi. Mimi naitwa Nick Mani na habari njema ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe ndani ya Msafi Media, basi huu ndo muda wako wa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video yako ambalo limeandikwa subscribe, alafu zeni itakuruhusu kuweza kuona pale alama ya kengele ambayo itakupa nafasi ya kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku na kuzidi kuenjoy na kutabasamu ukiwa na Msafi Media. E bana, mtandao wa Instagram kila siku umezidi kupendeza kwa picha za Konde Boy yani Harmonize pamoja na Kajala Make. Tumeweza kuona kwamba kila panapopambazuka basi Harmonize amezidi kuposti picha Instagram akiwa na mpenzi wake Kajala ambaye tunamtambua kwamba ni miongoni kati ya wale mabinti ama wanawake ambao wameweza kuijenga Bongo Movie na kuweza kufika ambapo imeweza kufika, au sio? Sasa mambo mengi sana yakazidi kuzungumziwa kuhusu mahusiano kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala, yani Mama Paula, au sio? Sasa watu wengi sana wakaweza kusema kwamba kwa sasa mtu mzima Konde Boy yani Harmonize amezidi kupendeza na kuonekana smart boy, yani handsome boy, kwa sababu inavyoonekana kwamba Kajala anamtengenezea mazingira fulani vya kupendeza, lakini pia kuweza kung'ala na kuonekana smart kila siku, unajua, na vitu kama hivyo. Lakini sasa moja kati ya habari kubwa ambayo huenda imeweza kuwashangaza watu wengi bana, ni kwamba inavyoonekana kuwa nyumba ambayo alikuwa akiishi mtu mzima Harmonize yani Konde Boy, basi nyumba hiyo basi imetangazwa kuwa inapangishwa na tayari iko mtandaoni, watu ama madalali maarufu pale Dizzim basi wamekwisha itangaza kuwa nyumba hiyo inapangishwa. Ina maana kwamba tayari Harmonize amekwisha ondoka ndani ya nyumba hiyo, na ndio maana basi imeweza kutangazwa kuwa nyumba hiyo inapangishwa. Ni moja kati ya habari ambazo watu wengi sana zimeweza kuwatikisa vichwa na kuweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini Harmonize ameweza kuondoka ndani ya mjengo huo mkubwa ambapo Harmonize ameishi kwa muda mrefu sana ndani ya huo mjengo, na wenda mpaka watu wengine basi walikuwepo wanaamini kwamba nyumba hiyo ni ya Harmonize, yani kwamba hajapanga wala hajapangishwa. Ndio miongoni kati ya watu ambavyo walikuwepo wanaamini hivyo. Basi watu wengi wameweza kujiuliza maswali kwamba huenda Harmonize amefulia, yani mchele wake umekata, nikimaanisha kwamba mpunga umepungua au ni vitu gani, ama Harmonize ameona kama vile hawezi kuishi mbali na mpenzi wake Kajala, basi ameweza kuamua kuweza kuhamia kwa Kajala basi ili aweze kumuona muda wote. Mapenzi bana, tunafahamu tena kwamba akitoka kidogo anamuona, akienda hivi anamuona na vitu kama hivyo. So ni maswali ambayo watu wengi sana wameweza kujiuliza na mpaka saizi bado hawajapata majibu kwamba ni kipi basi waweze kuamini kwamba Harmonize ameweza kuhamia nyumbani kwa Kajala, ambapo tumeweza kuona kuwa hata picha ambazo Harmonize amekuwa akizipiga basi ni picha ambazo zimekuwa zikionyesha kuwa pale ni nyumbani kwa Kajala. Make nyumba ya Kajala ambayo anaishi basi inafahamika, make zile ngazi ngazi ambazo Harmonize amekuwa akionekana akishuka pale kwenye ile nyumba, basi kwa wataalamu wa mambo ama kwa sisi waandishi wa habari na mapresenter tunafahamu kabisa kwamba pale ni nyumbani kwa Kajala. Sasa ndo maswali ambayo mpaka sisi hapa tunajiuliza sana kwamba huenda mtu mzima Harmonize Ameamua kuweza kusogea kwa Kajala kama mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa, kama jinsi ambavyo mtu mzima Konde Boy aliweza kuposti hivi karibuni kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuwatagi ma MC ambao wataweza kuendesha shughuli yake ya harusi, ingawa mtu mzima kutuambia kwamba ni lini atakwenda kufunga pingu za maisha kati yake na Kajala. Kwa hiyo huenda sasa Harmonize ameweza kuamua kwenda kuishi nyumbani kwa Kajala ili kuweza kudumisha upendo na mahabuba ya hali ya juu. Ama Konde Boy mpunga umekata na ameweza kuamua kupunguza matumizi, maki labda ameona kama vile kwamba analipa nyumba sehemu mbili, kwamba analipa kwa Kajala lakini pia analipia kule kwake. So ameona kama vile haina maana ya kuweza kulipa kodi mara mbili, na wakati kuna uwezekano wa kuweza kurudi kwa Kajala akaishi na maisha yakaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo ni maswali ambayo kiukweli watu wengi sana yamezidi kuwaumiza na kuzidi kujiuliza kwamba what is going to happen pale, ama ni kipi ambacho kinazidi kufanyika hapo. Lakini yote kwa yote, sisi tunazidi kufuatilia hizo habari ili tuweze kuona kwamba hicho ambacho kimeweza kuzungumziwa kuwa nyumba ya mtu mzima Konde Boy Harmonize kwamba inapigwa mnada na tayari pesa ama dau ya nyumba hiyo kupangishwa kwa mwezi basi imeweza kutangazwa kuwa ni dola za Kimarekani 1000, yani dola 1000 ndo ambazo zimeweza kutangazwa rasmi kuwa nyumba hiyo basi inapangishwa. Kwa hiyo basi hii inatuweka wazi kwamba Harmonize kwa mwezi alikuwa akilipia dola 1000 za Kimarekani kwenye huo mjengo ambao alikuwa anaishi huko maeneo ya Mbezi Beach. We kama ni mtaalamu sana wa hesabu, basi unaweza ukapiga hesabu kwamba kwa mwaka alikuwa analipia shingapi. Lakini mimi kwa hesabu yangu ya haraka haraka nikipiga hapa naona kama vile kwa mwaka alikuwa akilipa kama milioni 20 na uchafu, unajua make dola 1000 ukikonvert kwenye Tanzania ni shilingi, basi unaweza ukapata kama milioni 2 na point fulani hivi. Kwa hiyo basi hii inaweka wazi kuwa Harmonize anamiliki mkwanja wa kutosha, sio kama jinsi ambavyo watu wengi basi walikuwepo wakisema kwamba Harmonize hana fedha, Harmonize kafulia na vitu kama hivyo. So naweza nikajenga hoja kwa kuwa mtu mzima Konde Boy alikuwa na uwezo wa kuweza kulipia dola 1000 kwa mwezi, basi anamiliki pesa ndefu. Lakini pia sasa, moja kati ya vitu vingi ambavyo watu wengi wameweza kucomment na kuweza kujiuliza maswali kwamba ni kweli Harmonize ameweza kuhamia nyumbani kwa Kajala au vipi? Lakini pia wapo ambao wanazidi kujiuliza maswali kwamba lakini mbona kama Konde Boy ameweza kuhamia pale nyumbani kwa Kajala, ameweza kuonesha kwamba yeye ni mdhaifu sana. Maana kama jinsi ambavyo nafahamu kwamba familia nyingi za Kiafrika zinaamini kwamba mtu ama mwanaume akienda kuishi kwa mwanamke basi atakuwa ni mdhaifu kinoma noma. Lakini yote kwa yote bana, sisi tusubiri tuweze kuona kwamba itakuweje. Na hii bana ni Msafi Media. Habari njema ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, na kuomba tuweze kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii ambalo limeandikwa subscribe, na kisha utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kuweza kupata info na news ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. Lakini pia tufollow.